Tabora, karibu Toronto.
Kwa mujibu wa katiba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, imeelekeza kuwa na mkutano mkuu wa kikatiba kila mwaka ili kuzungumzia maendeleo mbalimbali na changamoto zinazotukabili ndani ya Uislamu katika wilaya.
Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Tabora kwa kauli moja kupitia mkutano wake mkuu wa mwaka 2024 umeridhishwa na mchango mkubwa katika shughuli za maendeleo unaofanywa na ndugu Shabani Mrutu ambaye pia ni mkurugenzi wa chuo cha Tabora Polytechnic.
Tushikane.
Akiongea mbele ya hadhara hii, Shehe wa wilaya ya Tabora Ramadhani Rashidi amesema ni vizuri jamii ikampa sifa mwanadamu akiwa hai na wala si vinginevyo.
Tulikuwa tuna shida kubwa sana ya usafi wa makaburi kule, wala haukuchukua muda ukanunulia mashine na ukawapa. Ule ni mchango mkubwa sana katika jamii. Jamani, sisi ni wanaharakati na tunafanya kazi na watu wengi na wako matajiri kuliko yeye, na kuzungumza neema ya mtu ni kumshukuru nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusubiri afe ndio tumsifu sasa. Ah, fulani bwana Mrutu bwana alikuwa mtu mzuri sana, aishakufa hapo. Alikuwa mtu wa kheri bwana. Alikuwa, hiyo ni hasadi. Msifu mtu akiwa hai. Unapomsifu unamuongezea nguvu azidi kusaidia. Lakini kama anasaidia alafu hakuna mtu anayempongeza, anayeshukuru, tunamrudisha nyuma katika kusaidia. Kwa hiyo tunayasema haya ili kumpa nguvu na yeye aelewe kwamba tunatambua mchango wake na tunakiri kwamba mchango wake ni mkubwa katika Uislamu, katika jamii na katika maeneo mengine.
Kupitia mkutano huu wa BAKWATA wilaya ya Tabora inaweka wazi vipaumbele vyake vya maendeleo ya kiuchumi ikiwemo ujenzi wa kituo kikubwa cha Kiislamu kitakachogharimu zaidi ya shilingi milioni 300.
Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Tabora tayari limeshapata ardhi yenye ukubwa wa ekari 20, eneo ambalo lipo mjini manispaa lenye jina la Tabora Islamic Center kwa ajili ya kujenga shule ya msingi, sekondari, kituo cha afya, chuo cha Kiislamu Mahad na msikiti mkubwa wa kisasa uliosheheni mambo mbalimbali zikiwemo kumbi za mikutano, mochwari na kadhalika. Na mwezi wa 9 tumekusudia kuanza ujenzi wa shule ya awali na msingi, mradi ambao utagharimu milioni 300 na pesa hizi zitatokana na michango mbalimbali ya waumini na wahisani.
Mgeni rasmi katika mkutano huu Shabani Mrutu anaanza kwa kuwataka Waislamu hawa kuimarisha amani na mshikamano, huku akidokeza mbinu za kufanikiwa kiuchumi katika misikiti iliyopo manispaa ya Tabora.
Tunachokiangalia sisi ni maendeleo kwanza, haya mengine baadaye. Sababu ugombea kila mmoja na haki ya ugombea. Kwa hiyo tusiingize siasa kwenye mambo ya msingi. Na taifa hili amani imeimarika kama unavyoiona kwa sababu dini zote zipo. Ingekuwa dini moja tu ingekuwa ni tatizo kubwa sana katika amani ya nchi yetu. Kwa kama tutakuwa na uwezo, ndugu zangu, kwa kila kata tukawa na kipaumbele kwamba tuhakikishe kila msikiti basi huwe na kitega uchumi hata kidogo kidogo tu ambao kinaingiza chochote, angalau imamu wa msikiti asiwe anapata tabu. Sio mbaya hata kila baada ya miezi 3 tunakuwa na harambee. Kila baada ya miezi 3 tunakuwa na nini? Harambee. Leo tuko kata fulani, kesho tunakuwa kata nyingine, kesho kutwa kata nyingine. Mwisho wa siku tunakuwa tumepiga hatua.
Na kisha ule usemi usemao mgeni njoo mwenyeji apone, hapa unachukua nafasi yake. Mgeni rasmi bila kupepesa maneno ananyoosha mkono wake katika eneo hili patakapojengwa kitega uchumi hiki, ikiwa ni ishara njema ya kutimilika kwa ndoto ya BAKWATA wilaya ya Tabora.
Sababu Tabora ni ya kwetu, ni lazima tuijenge sisi wenyewe. Tusitarajie kwamba kuna mtu atakuja kutujengea Tabora. Kwa nini tusiwe na shule yetu ndani ya manispaa ya Tabora ambayo tunasema hii ni ya kwetu, ya Waislamu wa BAKWATA? Katika jambo hilo pale, bahati nzuri pale bado kuna pori. Nitakachokifanya mimi, twende ukanionyeshe hilo pori, alafu nitapeleka mitambo yangu pale, nitasafisha hata kipande kidogo tu kwa gharama zangu, alafu nitapeleka pale tripu 50 aidha za mawe pamoja na mchanga, niweke pale, alafu wewe kama ukiamua kutokujenga utaamua mwenyewe, lakini zile pale kwangu zibaki kama alama kwamba Mrutu alianzisha ujenzi huu wa shule ya Waislamu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.